Yeah, naendelea. Naendelea, kuna upepo. Kuna upepo hapa. Haya. Naendelea na ule mjadala wetu. Kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye kuhusu, tulikuwa tuna challenge kuhusu mambo ya dini. Akaniambia, lakini unajua dini ya Kikristo ilikuja na wazungu na dini ya Kiislamu ikaja na Waarabu. Haya, tukazungumza and tukasema hatujui huko nyuma ilikuwa imekuwa kuwaje. But tatizo sio dini kuja na wazungu ama dini kuja na Waarabu. Tatizo ni tuangalieni, kabla dini ije na wazungu, kabla dini ije na Waarabu, tulikuwa na maisha yetu. Tulikuwa na maisha yetu, dini zikaja, tukaamua kufuata. Ukasema mimi naingia kwenye Islam na mimi naingia kwenye Christian. Na wengine wakabaki hawana dini, wanaabudu mizimu na kadhalika. Okay. Hiyo ni maamuzi ya mtu binafsi. Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi. Lakini ikifika ni kujudge, inajajiwa dini ya Kiislamu. They are not right. Waislamu sijui wana hivi, Waislamu sijui wana vile, lakini huu upande mwingine haujajiwi. Haujajiwi. Okay. Sijui vile ambavyo Wakristo wana mpaka hii imani inawafikisha wao kwenda kunywa damu, mpaka hii imani inawafikisha katika wao kwenda kunywa damu za watu, miili ya watu. Sijui vile ambavyo huwaga ikawafikisha kule, sijui. Lakini tuangalieni, mimi swali langu liko pale pale. Ni kwa nini watu wa makanisa wanapoenda wrong hawaambiwi kwamba hapa ni wrong? Eh? Pastor labda amelipa pale kwenye kile kituo cha television. Television ni biashara, ni kazi ya mtu mwenyewe, anahitaji pesa, haijalishi wewe utakuja kimatako matako ama utakuja kiusouso, watakupokea ili mradi wewe uko na pesa zako. Haya, yeye ameenda kutangaza pale, na labda sasa hivi pia posters zimechapishwa, anaita watu waende wakanywe damu ya Yesu, na watu wataenda pale, watu wataenda pale tena kwa wingi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba na kitu chochote kibaya kitakachotokea pale hakizungumziwi, hawajaji. Kwanza mambo mengi huwa yanafichuliwa na hizi TV za online, na wakiona wamefichuliwa. Nimeona pia baadhi ya watu wanaotaka kuingia makanisani kwanza wanaambiwa watoe makafara. Kuna mmoja alitoa mamake, kuna mmoja akatoa bibi yake, kuna mwingine akatoa watoto wake. Yaani hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Sasa mimi wasiwasi wangu si watu kuingia makanisani. Mimi wasiwasi wangu ni wale wanaotolewa makafara. Eh? Nauliza, hawa wanaotolewa makafara ndio hii damu inayoitwa damu ya Yesu? Yaani kuna vitu unajua unapokuja public kueleza, kuzungumza kitu like hivyo Pastor Ezekiel alivyosema kwamba watu waende wakanywe damu ya Yesu. Tunataka kujua hii damu inatoka wapi, ama huyu Yesu aletwe basi, huyu Yesu aletwe, because ili swala lingekuwa ni tunalizungumza sisi kama Waislamu kwamba twendeni tukanywe damu ya Muhammad, astaghfirullah, astaghfirullah, nazungumza kama mfano. Twendeni tukanywe damu ya Muhammad, inaeleweka kwa sababu Muhammad alikufa, japokuwa inasemekana Qur'ani, dini inasema kwamba mtu akifa kaburini anafufuka na anaanza kupambana na amali zake. Hayo ni maneno aliyosema Mwenyezi Mungu, na tupo katika kiimani kwa sababu kuna zile dalili ambazo pia unaweza kuziona. Alizungumzia Mwalimu Othman kwamba watu wako wanapokufa huwa wanaweza kuja kwenye ndoto, mkakutana, mkazungumza. Japokuwa huwa mi katika ndoto nyingi ninazoota watu wangu waliokufa huwa hawana ale kama mambo ya kuendeleza. Kwa mfano nakumbuka kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa mgonjwa sana na nilikuwa sina hata pesa ya kwenda hospitali. Yaani hiyo siku unajua niliswali sana, niliomba Mwenyezi Mungu sana anifungulie. Yaani nilikuwa naona kama ambaye maisha yangu yamefika mwisho. Yaani uko mgonjwa, hata ile mia ya kwenda kuona daktari huna. Nikalala usiku. Nilikuwa nishaanza kufanya hizi apply zangu za kwenda za kuja Katari hapo. Nilikuwa sijui kama naenda Katari ama ni wapi, lakini nilikuwa nimefanya hizo applications. Nikalala usiku. Usiku nilipolala nikaota marehemu bibi yangu amekuja. Alikuja tu akakaa kitandani. Kwa sababu mimi kule kwenye usingizi nilikuwa najua kwamba bibi yangu alikuwa amekufa. Nilianza kusoma Qur'an. Yaani niliona kama ambaye, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba ukiwa mgonjwa sana alafu wote mtu alokufa amekuja, Ni kama amekuja kukuchukua, ndio ile siku yako ya mwisho. Sasa pale mimi nilianza kusoma, nakumbuka nilisoma Alhamdu sana. Nilisoma sura Alhamdu sana mpaka nikaamka kutoka usingizini nikiwa bado ninasoma ile Alhamdu. Lakini alikuja tu akakaa kitandani, kitanda cha ukambaa, akakaa ananiangalia. Nilisoma, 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 akayayuka mpaka kile kitanda kikapotea katika usingizi, na nikaamka kutoka usingizini nikiwa bado ninasoma ile Alhamdu. Nilipoamka hiyo siku, asubuhi nikamuelezea jirani yangu. Jirani yangu alikuwa na television ama ilikuwa ni nini? DVD, alikuwa na DVD yake. Akaniambia, sasa wajisikiaje hali zako? Nikamwambia najisikia vibaya sana na sina pesa za kwenda hospitali. Aliniambia chukua hii DVD yangu ipeleke kwa watu wa rehani. Siku ukipata pesa utakuja kunikombolea. Nilipeleka kwa mtu wa rehani, mtu wa rehani akanipatia shilingi 1500. Nikaenda hospitali, nikapata matibabu. Siku ile ile niliyopata matibabu, jioni yake ndio nikapigiwa simu. Ilikuwa ni Jumatatu, nikapigiwa simu kwamba Alhamisi nahitajika Nairobi nikafanya medical kwa sababu Jumamosi, usiku wa Jumamosi nitasafiri. So nikaona kwamba ile ndoto ni kama ambaye marehemu bibi alikuwa amekuja kuniombea, sijui, yani nikaona vitu kama hivyo, ndio nikapata mwangaza, nikapata kufungukiwa. Aya. Sasa kwa hivyo nitaposikia kwamba Qur'ani inasema kwamba mtu akifa akifika kaburini anafufuka, naweza nikaamini. Ndio kwa sababu nilikuwa nimesema kwamba kama ingekuwa ni sisi Waislamu tungesema tunakunywa damu ya Yesu. Tungesema ni hiyo inaweza kueleweka kwa sababu mtume wetu alikufa. Sasa hawa ambao wanasema kwamba wanaenda kunywa damu ya Yesu, wanaenda kunywa damu ya Yesu, na sote tunaamini kwamba kama ni ule ule Yesu ambaye tunamtafsiri kwa jina lingine kwamba ndiye Isa bin Mariam, mtoto wa Mariam, kila mtu anajua kwamba yuko hai, na Wakristo wana imani kwamba Isa alienda mbinguni, na sisi Waislamu pia tuna imani kwamba mateso ya wanadamu alivyokuwa amepangiwa Nabii Isa hapa duniani, Mwenyezi Mungu alimchukua akaenda mbinguni. Yuko hai. Sasa kama yuko hai, okay, labda ndio inaweza kuja ikawa Wakristo wanakunywa damu yake. Lakini Wakristo mnakutana na huyu Isa wapi na anawapatia hii damu yake saa ngapi? Kwa sababu watu watajaa kule, watu watajaa kule na watu watafanya maombi kule, lakini haya maombi mnamfanyia nani? Swali langu ni hilo, haya maombi mnamfanyia nani? Sitaki kusema kwamba Wakristo wanaabudu shetani, lakini tunahitaji akili zetu tuziweke pale, tuziweke hapa katika haya maelezo ya viongozi wa Kikristo. Tufafanueni jamani, tuangalieni. Na sitaki kusema kwamba eti watu wote wawe Waislamu, kwa sababu Sheikh Mazinge alisema watu wote wakiwa wema, watu wote wakiwa Waislamu, watu wote wakienda peponi, motoni kutaenda nani? Pia ni lazima tuwe na watu wa peponi na ni lazima tuwe na watu wa motoni. Lakini sasa tuangalie kile, kama mimi ni Muislamu sijasema kwamba niko na sure kwamba direct nitaenda peponi. Kila nikikaa huwa naomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu nipeleke peponi. Ya Rabbi, lazima niombe, lazima niombe kwa sababu ile pepo sio yangu na sijui kama niliandaliwa mimi ama sikuandaliwa. Sasa ndo lazima niombe. Lakini sasa kinachonishangaza, kinachonisikitisha ni watu kuambiwa waende wakanywe damu ya Yesu. Haya, kwenda kunywa pia damu ya Yesu sio tatizo. Tatizo ni wale watu wanaokufa na hatujui wanaenda wapi. Watu wanaokatwa viungo vya mwili na hatujui wanaenda wapi. Ndio huku wanaenda kule kwa Yesu. No, nahitaji majibu. Nahitaji majibu. Kwa sababu kila mtu alizaliwa na akili. Hata mtoto mdogo ana akili ya kufikiria. Nataka tulifikirieni hili jambo. Kuna kijana wakati wa Mtume alitabiriwa kuwa ataenda peponi. Mtume alitabiri huyu kijana ataenda peponi kabla hajamuona, akiwa amezaliwa ni kijana mdogo ana miaka 10. Kwa sababu Mtume alimuona kwenye wahai kwamba huyu ni mtoto mdogo lakini ana akili za kufikiria. Enzi hizo kulikuwa hakuna stima, watu wanatumia taa za vikoroboi. Kila ile taa ikizima, yule kijana anahitaji majibu, ajue tofauti ya mwangaza na giza ni nini. Na kuna watu wako gizani mchana, lakini wako gizani, wanahitaji mwangaza.